Uongozi wa benki ya NMB umeshauriwa kuelekeza nguvu zake kisiwani Pemba katika kusaidia huduma mbalimbali za kijamii kama inavyofanya katika maeneo mengine nchini. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahoro Masudi wakati akizungumza na watendaji wa taasisi hiyo pamoja na wakuu wa taasisi za umma katika mkutano uliofanyika Wesha kisiwani Pemba. Amesema benki ya NMB ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wamekuwa wakiwawezesha wateja wao kunufaika na huduma mbalimbali wanazozitoa, hivyo inapaswa kukiangalia zaidi kisiwa cha Pemba kama ilivyo maeneo mengine ya Tanzania.
Sekta kama mlivyosema za afya, elimu, inawezekana pengine hatujanufaika sana, na mara nyingi huwa namwambia meneja, tunajisikia choyo wakati mwingine kuona NMB imetoa kitu fulani kwenye elimu, kitu fulani kwenye afya kwa baadhi ya maeneo nje ya Pemba. Kwa hiyo tungeomba sana hizi fursa, kwa sababu NMB na wateja hapa inatengeneza faida. Tungependa kuona faida hii inarudi pia kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba kwenye sekta hizo za kilimo, elimu, afya na kadhalika.
Mapema afisa kutoka benki ya NMB Tanzania Isaac Masusu amesema benki hiyo imekuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo na mikopo kwa wajasiriamali ili kuendeleza kimaisha.
Kitengo kinachoshughulika na mambo ya afya, kuna kitengo kinachoshughulika na mambo ya elimu, kuna kitengo kinachoshughulika na mazingira ambayo naamini kisiwa cha Pemba kitakuwa makini kwenye hilo eneo. Lakini pia kuna kitengo kinachoshughulika na mambo ya kilimo. Na kwenye upande wa kilimo, taasisi hii inatoa mafunzo bila kutoza gharama yoyote kwa wakulima wote, na hasa huko vijijini wakiwa kwenye vikundi, ili waweze kupewa elimu inayohusiana na mambo mengi ambayo nitayafafanua hapa. Mojawapo ikiwa ni swala la ujuzi wa namna ya kutunza mahesabu yao kwenye vikundi vyao, maanake taaluma ya fedha. Lakini jambo la pili ni kwenye swala la utawala kwenye vikundi vyao. Swala la tatu ni kilimo bora. Kilimo bora kwa maana ya kwamba taasisi yetu inachofanya inatumia wataalamu ambao wamebobea kwenye nyanja zinazohusika kuweza kutoa mafunzo kwa wakulima na wale wote wanaojishughulisha kwenye minyororo ya thamani.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki katika mkutano huo.